Enda, ufanyeje ili uvuke? Ufanyeje ubarikiwe? Ufanyeje maelekezo? Sasa yale maelekezo ukiyakamata kama yalivyo na ukaanza kuyafanyia kazi yale maelekezo, ndio utamuona Bwana. Unaona kwa kipofu haoni, alikuwa haoni, akasikia habari za Yesu kwamba Yesu anapita hapa, kwamba Yesu anapita hapa. Cha pili akachukua hatua, akachukua hatua ya pili. Hatua ya kwanza alisikia, hatua ya pili akaenda kumfuata Yesu. Unaona, pamoja alikuwa haoni, akapapasa, yuko wapi Yesu? Namtaka Yesu. Amesikia, akachukua hatua. Bwana asifiwe. Pamoja alikuwa haoni, anakwenda tu anamsikia, asema hapana. Yesu anasema wacheni, akamwambia nikufanyie nini? Nikufanyie si kwamba Yesu alikuwa anajua haoni, anambia nikufanyie, nataka nione tena. Akasema basi ona tena. Nami namsihi Bwana leo akuulize unataka kufanyia nini kwenye familia yako. Bwana asifiwe. Leo Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Mama mwingine alikuwa na shida, anatoka damu miaka 4, ameshasumbuka sehemu mbalimbali, katibu naye akasikia habari za Yesu. Hatua ya kwanza ya muujiza wako, hatua ya kwanza ni kusikia. Hasikii basi wewe ajabu, unasikia maneno haya, ni muujiza wa kwanza, unasikia. Yule mama akasikia habari za Yesu, aenda. Alikuwa mgonjwa, wewe si mgonjwa, leo unatembea. Alibidi miaka 14 akaenda akasomea kwa Yesu, akawasukuma watu, sukuma Petro na Yohana, akaligusa Yesu. Ya leo uliguse vazi la Yesu na upone katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aligusa kwa imani. Bwana asifiwe. Alisikia habari za Yesu, baada ya kusikia tu, iwe jifunze kuchukulia hatua kile ambacho unafundishwa. Hatua. Chochote ambacho unafundishwa kichukulia hatua. Ifanyie kazi. Ndani ya neno kuna uzima wako. Ndani ya neno kuna uponyaji wako. Ndani ya neno kuna mtoto. Ndani ya neno kuna kila kitu. Chochote ambacho unaelekezwa kifanyie kazi na utaona katika jina la Yesu. Hebu nisikie. Sasa siku ya jana tujifunza kwa habari ya mtu wa ndani. Hebu sema mtu wa ndani. Na naomba leo nirejee tena kwenye somo langu hilo la siku ya jana ambapo niishia leo ni habari ya mtu wa ndani. Jana nilisema mwanadamu ni roho. Hebu sema mwanadamu ni roho. Nataka sauti kubwa ya ushindi, sema mwanadamu ni roho. Mwanadamu ni roho inayoishi kwenye nyumba, na nyumba hiyo inaita mwili. Narudia jana tulipoishia. Mwanadamu sio mwili. Nikasema kwamba mwanadamu ni roho. Na isiri ukitambua utakuwa mshindi wa vita vya kiroho. Isiri ukitambua vizuri na ukaisajili kwenye ufahamu wako, maisha yako yanakuwa tofauti. Siri hii ukitambua na ukaanza kufanyia kazi, utaweza kuona ushindi wa tofauti sana kwenye maisha yako. Mwanadamu ni roho inayoishi katika nyumba, na nyumba hiyo inaitwa mwili. Nasema kwamba huu mwili ni nyumba yetu, nyumba yangu, lakini mimi halisi naongea nimo ndani. Ndio maana ukiugua kichwa unasema kichwa changu kinaniuma, maanake wewe sio kichwa. Ukiumwa tumbo, tumbo langu linaniuma, maanake wewe sio tumbo. Ukiumwa macho unasema macho yangu, macho yangu yanauma, maanake wewe si macho, wewe ni roho, wewe ni roho. Nikasema kwamba Mwili huu una asili ya udongo. Mungu akasema huu mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Unaona, mavumbini, udongo huu. Huu ni udongo, hauna thamani yote. Bwana asifiwe. Leo mtu hapa hafe, umwache hapa, baada ya miezi miwili atakuwa udongo. Huu unauona, uje baada ya miezi ushangaa, mbona simuoni, amekuwa udongo. Karudi kwenye asili yake, huu mwili asili ya udongo. Lakini roho ikasema, roho ina asili ya mbinguni, roho ina asili ya Mungu, roho imetoka mbinguni. Ndani ya roho, mtu wa ndani ana asili ya uungu. Haleluya. Mtu wa ndani ana asili ya uungu, ana asili ya Mungu, anafanana na Mungu, anafanana na Mungu. Imeandikwa, kama yeye alivyo mbinguni ndivyo sisi tulivyo ulimwenguni, kama yeye alivyo, kama yeye alivyo mbinguni ndivyo sisi tulivyo ulimwenguni. Kama Mungu alivyo mbinguni ndivyo sisi tulivyo Nairobi. Bwana asifiwe. Manake tunafanana na yeye. Tukisema amesema yeye, tukifyeka amefyeka yeye. Unapoanza kujitambua wewe ni nani katika ulimwengu wa roho, ndiko unapoanza kushinda vita. Kama hujitambua ni nani, miaka yote utaonewa na wachawi na magonjwa. Bwana asifiwe. Na ushindi unaanza unapoanza kujitambua wewe ni nani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ni nani na umetokea wapi? Wewe ni nani? Mimi ni John. Umetokea wapi? Nairobi. Ndio kwenu? Yes. Kwa namna ya mwilini. Je, ukifa unakwenda wapi? Unawaza sipajui kwetu, maana pajui kwenu. Nikifa mimi sifi, nitatoka ndani ya mwili wangu, nitaenda nyumbani kwetu kule ambako nilitoka. Nilitoka mbinguni, ninarudi mbinguni, kwa sababu mimi na asili ya mbinguni. Empigie Bwana Yesu makofi, glory. Nitaanzia kwenye Wakorintho wa kwanza 15 na mstari ule wa 44. Nitaanzia hapo alafu nisonge mbele. Wakorintho wa kwanza 15 na mstari wa 44. Na watu wote ambao wako online wanatufuatilia kule aliko, ninaamini Mungu anakwenda kukugusa pale uliko. Neno la Mungu halina umbali wowote, uwe nchi yoyote, sehemu yoyote. Naamini kabisa kila ambacho uliibiwa miaka mingi kinakwenda kurudi katika jina la Yesu. Naamini kabisa kwamba Mungu wetu hana umbali wowote. Kama ni mgonjwa kule uliko, leo unapona katika jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza 15 na mstari ule wa 44 na kushuka chini hapo kidogo. Inasema upande wa mwili wa asili ufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Hii nilisema jana. Kuna mwili wa asili pia na kuna mwili wa roho. 45. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Lakini haitambulii ule wa roho bali ule wa asili. Baadaye uja ule wa roho. Unaona kuna mwili wa asili na mwili wa roho. 47. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni udongo, na mtu wa pili atoka mbinguni. Hii niligusia jana. Mtu wa kwanza anatokea katika udongo, ni mwili. Lakini pia kuna mtu wa pili. Hebu sema mtu wa pili. Na mtu wa pili ndio kaibeba hatima yako. Mafanikio ya maisha yako yanaanzia kwa mtu wa pili, roho yako, mtu wa ndani. Imeandikwa, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa pili inasema, mpenzi, roho yako ndani ifanikiwavyo. Maana ukifanikiwa ndani umefanikiwa nje. Mafanikio yako yaanzi nje, yanaanzia ndani yako. Hello. Mafanikio yako ya biashara, mafanikio ya kazi, kazini kwako, biashara ama ndoa, chochote Tafuta kimo ndani yako, utajiri umo ndani yako.
Amen.
Majeshi, majeshi, chochote ambacho unakitafuta kimo ndani yako.
Majeshi ya Bwana.
Ndio maana ukifanikiwa rohoni umefanikiwa mwilini, ukishinda rohoni umeshinda mwilini, ukifeli rohoni umefeli mwilini.
Ah.
Na msihi Bwana jioni ya leo akutie nguvu tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Ah.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Shetani anataka ujione kwamba wewe ni mwili. Mimi si mwili, mimi si John, mimi si Neema. Basi kujua kwamba mimi ni zaidi ya mwili. Mimi ni mwana wa Mungu aliye juu. Bwana asifiwe. Na naomba hapo hapo, kamata hapo, afu tembelee hapo. Yaani kamata moto huo afu tembelee hapo, kwamba mimi sio ulimwengu huu, mimi ni wa mbinguni.
Oh yes. Yo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kamata maandiko kwamba kama yeye alivyo mbinguni ndivyo mimi nilivyo ulimwenguni. Mimi nafanana na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Waje kabisa, wachawi hamtaniroga, kuzimu hamtaniweza, mimi ni mwana wa Mungu.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Ah.
Waambie kabisa adui zako, hamtaniua mimi. Mtaanzia wapi? Mimi ni mwana wa Mungu, mtaanzia kuniroga wapi? Mtafunga, mtamfunga Mungu mdogo?
Amna.
Ndiyo Bwana Yesu makofi. Nakupa maarifa. Achana ulokole wa kulia tu, kulalamika. Kulalamika haitoshi. Kulalamika Mungu nipendi, Mungu umeniacha, haitoshi. Haisaidii. Kulalamika na kulia haisaidii. Mungu anataka ujitambue wewe ni nani.
Amen. Oh yes.
Bwana asifiwe. Ndio maana trafiki hata kama ni mdogo kabiti kadogo, alafu ni katrafiki, nikapita pale semitera gari kubwa, kanajitambua ni kanani, kanapiga mkono, gari inakwenda pale ina pachi. Kwa nini? Anajitambua yeye ni nani, na akisema kitu wanatii. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu Mungu hawezi kuja kusema, anangoja useme wewe.
Go.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nisema kwamba Mungu ameshamaliza uumbaji, kawaachia wana waendelee na uumbaji. Habari za uponyaji kawaachia watoto waponye. Kwa habari ya miujiza kawaachia watoto wamalizie kazi.
Yeah.
Kwa habari ya kurudisha misukule kaachia watoto warudishe misukule. Kwa habari ya maajabu na miujiza Baba amekuachia utende wewe, sio yeye.
Ah.
Amekuachia wewe utende miujiza, utende maajabu. Mungu ametuachia kazi tuifanye.
Yo.
Yeye amefanya ya kwake, amemaliza. Siku ya saba alipumzika, ameshamaliza. Majeshi, majeshi, kazi ibakia ni ya kwako.
Go.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vilema kutembea si Mungu, ni wewe.
Ah.
Mungu atendaye kazi ndani yetu.
Ah.
Mungu anafanya kazi ndani yako. Mungu anaponya vilema kupitia wewe. Wewe ni chombo cha Bwana. Haleluya.
Ah. Oh yes.
Wewe ni chombo cha Bwana.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Usijidharau, wewe ni chombo cha Bwana.
Amen.
Mungu nasubiri utende, Mungu anakushangaa. Nitende, nishamaliza mimi.
Bisa.
Mungu ponya. Wewe ndio unaponya. Ukisema Mungu amesema. Unajua sisi ni kinywa cha Bwana duniani.
Oh.
Sisi ni mabalozi wa Mungu duniani.
Ah.
Sisi ni wakala wa Mungu duniani. Ukisema ni Baba amesema.
Yo.
Ukifyeka ni Mungu amefyeka.
Yo.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Ah.
Jio ni nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Utamwona mchawi ni kama vile sisimizi mbele zako. Na huwezi kutishwa na magonjwa. Bwana asifiwe. Huwezi kutishwa na mtu yote, hata shida, hata umaskini. Haiwezekani tukawa watoto wa mfalme. Anasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, afu watoto wa Mungu walio maskini. Kwa nini hawajajua baba yao ni nani? Haiwezekani babako ana kila kitu nyumbani, babako ana mali, ana kila kitu, afu mtoto ni chokola. Shida ni baba ama mtoto? Shida ni baba mtoto?
Mtoto.
Baba ni tajiri, ana kila kitu nyumbani, magari na majumba, afu mtoto yuko chokola. Shida ni mtoto hajamjua baba yake, hajajua mali za baba yake.
Mimi nakwambia tena, baba yetu ana kila kitu. Baba yetu amiliki utajiri wa dunia hii. Fedha na dhahabu ni mali yake. Baba yetu ndiye Mungu wa miungu, ndiye mtawala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mtu wa ndani, nikasema kwamba anaweza kutoka ndani ya mwili wake ama anaweza kaa kwenye mwili wake. Lakini ambacho amefanya shetani, kamata hii, kawafungia watu ndani ya miili yao.
Mm. Ah.
Ni sawa mtu mfungie humo ndani, anatokaje?
Ah.
Ujanja wake mpaka atoke. Akitoka ndio jua limewaka. Kuna magari. Ukifungia ndani umemaliza. Sasa watu wengi wamefungiwa ndani ya miili yao. Huwezi kutoka. Huwezi kutoka, umefungiwa ndani. Ila wana wa uovu wachawi wanaweza kutoka. Leo wanatoka. Wanatoka wanakwenda kuloga, baadaye wanarudi. Lakini kwenye Biblia kuna watu Mungu waliotoka kwenye miili yao, walitoka.
Mm.
Hata Yesu alitoka kwenye mwili wake.
Ndio. Ah.
Yesu alitoka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tuone Petro wa kwanza 3 na mstari wa 18 hadi wa 19. Waraka wa kwanza Petro sura ya 3. Tuone Yesu alitoka kaenda. Waraka wa kwanza wa Petro. Tuone Yesu. Naomba ufike hapo. Tuone Yesu. Waraka wa kwanza Petro sura ya 3 na kuanzia mstari wa 18. Naomba ufike hapo. Yesu alitoka akauacha mwili msalabani akaenda kuzimu kule. No? Wakaona bwana jamaa tumeshamaliza bwana. Kumbe angejua bwana yeye hajamaliza, akaenda kuzimu, kapiga injili kule, kachukua funguo kuzimu na mauti, baada ya kuondoka nao. Waraka wa kwanza Petro sura ya 3 na mstari ule wa 18. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu, mwili wake akauawa. Unaona, mwili akapigwa akauawa. Sio roho.
Mwili. Mm. Mwili.
Bwana, mwili sio roho.
Mwili. Ah. Mwili. Ah.
Ni mwili tu, waligusa mwili.
Ah.
Usiogope adui zako, watagusa mwili, hawatagusa roho yako.
Ah.
Hawezi kugusa roho yako, hawezi kugusa roho yako.
Eh. Ndio. Ah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakagusa mwili, mwili akauawa,
Mm.
bali roho yake ikauishwa, akauishwa, akafanywa upya, akatiwa nguvu tena. 19, ambayo kwa hiyo ni roho, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni.
Hey.
Unaona, mwili umeuawa, roho ikatiwa nguvu.
Ah. Yeah.
Nami namsihi Bwana jioni leo akutie nguvu roho yako tena kwa damu ya mwana kondoo.
Ah. Hallelujah. Amen.
Mungu akutie nguvu kwa jina la Yesu Kristo,
Hallelujah. Amen.
ambaye kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri.
Mm. Mm. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho yake kaenda kuzimu, akaenda kuhubiri nchi.
Mm. Ndio.
Lakini pale msalabani, ona mtu yuko msalabani ameuawa, tumeshamaliza, tumeshapiga, tumemaliza. Kumbe roho yake inafanya kazi.
Ah.
Anayewaza amekumaliza, amechemka. Anayewaza amekutesa, anachemka tu. Wewe ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Anayewaza amekumaliza, mwambie huwezi kunimaliza mimi.
Yeah. Ndio.
Anayewaza amekumaliza, mwambie umechemka, huwezi kunimaliza mimi.
Mm.
Sio mwili, mimi ni roho.
Ah. Kweli.
Hebu sema mimi ni roho.
Mimi ni roho.
Mwambie sasa, mimi huwezi kuniua, mimi ni roho.
Huwezi kuniua. Yeah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Huwezi kunimaliza mimi. Utaloga lakini huwezi kuniloga ukanimaliza.
Mm.
Mpaka kwanza mshinde kwanza Mungu wangu, mshinde kwanza aliye ndani yangu, ndio utanishinda mimi.
Ndio. Ah.
Usiogope mtu yoyote.
Amen.
Kujitambua ni nani ni ushindi.
Mm.
Mimi nisaidia baada ya kujitambua kwamba kumbe si mwanadamu wa kawaida.
Mm.
Tangu nijitambue nimekuwa mshindi siku zote.
Amen.
Nikisikia nyau nyau paka, naambia nyau na wewe. Maliza kulia ukae nyumbani kwako.
Ni mchawi, ameacha sura yake nyumbani, umbo lake, roho yake imevaa sura nyingine, kavaa sura nyingine, kavaa umbo la paka, ni mtu lakini kavaa sura nyingine, ni binadamu lakini kavaa sura ya mbwa.
Ah.
Mimi nasema tena, Mungu anakwenda kufanya jambo jipya kwenye mji wa Nairobi.
Hallelujah.
Kupitia wewe moto wa Mungu utawaka. Kupitia wewe revival inakuja mbele yetu. Kupitia wewe misukule watakuja mahali hapa kwa damu ya mwana-kondoo. Kupitia wewe vilema watatembea, vipofu wataona, matasa watapata watoto. Haleluya!
Amen.
Kupitia wewe, na muda si mrefu, narudia tena, hapa ni padogo.
Ndio. Amen.
Nimeongea karibia mara tano hii. Hapa ni padogo.
Kabisa.
Narudia tena, kuna revival, kuna uamsho unakuja Nairobi kupitia ufufuo na uzima.
Ah. Hallelujah. Amina.
Narudia tena, kama si wa Bwana, kama nabii wa Bwana, kuna uamsho unakuja mahali hapa.
Ndio. Wewe. Ah.
Kuna watu walizika watu wakafikiri wamekufa, kumbe wapo Nairobi kwenye maduka ya watu wanafanya biashara. Wale wote Mungu atamahali hapa, utaona miujiza ya kupita kawaida. Hii ni saa ya ufufuo na uzima. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya, haleluya.
Ah.
Kuna siri ambazo Baba anakwenda kuzifichua, ni siri ambazo mwanadamu Nairobi alikuwa hazijui.
Ndio.
Tulihubiriwa habari ya dini, lakini ndani yake hatukujua kuna nini. Mungu ameamua kuleta jambo jipya. Mungu anaamua kufungua macho kwa mwanangu yule amkumzika mlizika gogo. Mambo yanakuja kutokea mahali hapa. Naona uamsho, naona mega chachi, naona maelfu ya watu mahali hapa. Niona ulimwengu wa roho, naona ulimwengu wa roho. Makaburi yanapasuka kwa damu ya mwana-kondoo, mapango yanaachia watu, maduka yanaachia watu. Naona uamsho ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana-kondoo. Naona utajiri unakuja mahali hapa, naona magari, naona nyumba kwa damu ya mwana-kondoo. Haleluya, haleluya. Unaona nini? Mimi naona mega church. Wewe unaona nini? Mimi naona misukule imejaa mahali hapa. Naona ulimwengu wa roho. Naona maelfu ya watu. Naona madhabahu zinapasuka ulimwengu wa roho. Naona wachawi wakimbia mbio. Naona moto wa Mungu ulimwengu wa roho. Ratapo satarata. Rika soto ratabo shatapa. Rina masapa. Unaona Yesu akatoka toka kwenye mwili wake akaenda hadi kwenye mfungo kuzimu. Kumbe unaweza kutoka ndani ya mwili wako. Ishi ni kwamba umefungiwa ndani. Ni bounce lakini imefungiwa ndani. Unaelewa? Siku ikifunguliwa mtu atikisika. Ni bouncer lakini ilifungiwa na dakika mingi. Kwenye ibada yao namfungulia bouncer atoke nje. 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 Haleluya, haleluya. Ni mpambanaji alifungiwa ndani. Ni bouncer lakini uliotoa mageti usoke nje. Na pasua mageti kwenye nafsi yako. Nafsi ikuachie utoke. Nafsi ikuachie utoke. Kwa damu ya mwana-kondoo. Nafsi ikuachie utoke. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Ah.
Haleluya. Nimesema Mungu anataka kutumia wewe
Hallelujah. Mm.
ili Nairobi ijue Mungu yupo. Mungu yupo. Wewe kwamba hakika kumbe hatukuzika mtu, tulizika gogo, tulizika mti, tulizika mgomba. Nakwambia Mungu anakwenda kufungua macho ya watu, tutaona yale ambayo hatujawahi kuyaona kwenye mji huu.
Hallelujah. Amen.
Narudia tena,
Ndio.
kabla Mungu hajafanya kitu huwa anasema. Huwa anasema tu, nitaponya, nitafungua, nitakubariki, nitakubariki, nitakubariki.
Oh yes.
Anasema neno, anasema neno. Neno huwa linavaa mwili, neno linavaa uhalisia, neno linavaa mwili. Naposema neno linavaa mwili, naposema neno linakuwa mwili. Nasema tena, naona uamsho Nairobi, naona uamsho Nairobi. Nasema tena, naona revival. I see revival, naona revival, naona uamsho mahali hapa kwa damu ya Yesu. Ukisema Mungu anafanya.
Useme tu, useme yeye afanye.
Amina. Amen.
Wewe sema tu, sema yeye afanye. Wewe sema tu, usiogope tu. Sema sitakufa bali nitaishi. Wewe sema tu, mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Wewe sema Baba atende.
Ah. Oh yes.
Haleluya. Mungu anataka useme.
Amina.
Sema Baba atende. Majeshi, majeshi. Sasa mtu anaweza kuchukuliwa na akapelekwa sehemu katika ulimwengu wa roho, ama kwa njia ya giza ama kwa njia ya Mungu. Lakini akasema kuna watu ambao wamefungiwa ndani ya miili yao, ni mabaunsa, lakini kutoka hayawezi.
Yeah. Ndio. Yeah. Hey.
Ni sawa uchukue bouncer ufungie mle ndani, siku afunguliwa ni hatari. Siku bouncer ukifungulia mlango na yeye anajua kwa hakika kuna bouncer. Nasema tena, wewe ni bouncer Nairobi, wewe ni bouncer wa kiroho. You are giant, you are giant, wewe ni giant wa kiroho, wewe ni giant. Haleluya.
Hallelujah.
Raka soto rada bo shatari to ya ya rika soto rada rika soto raba. Nasikia Mungu anasema hii ni saa ya ufufuo na uzima Nairobi, ufufuo na uzima Kenya, ufufuo na uzima Ruiru, saa ufufuo na uzima. Haleluya. Amka ewe shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni bouncer. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anaweza kumchukua mtu katika roho, na lengo la Mungu uanze kusema.
Ndio. Oh.
Usiogope mtu kusema, usione aibu kusema.
Hallelujah. Mm.
Mungu anataka useme ili atende chochote.
Amen. Ndio.
Mungu hawezi kutenda kama hujasema.
Mm. Hallelujah.
Ukinyamaza kimya, Mungu naye anatulia, anamtafuta mmoja wa kusema.
Mm. Ah.
Akisema ndio Mungu anatenda.
Amen.
Hata mtoto mdogo akisema, Mungu anatenda.
Ah.
Hata Shawezi akisema, Mungu anatenda.
Ah.
Mungu anataka mmoja tu ambaye ataongea Tanzania, ataongea Kenya, aseme hii ni saa ya ufufuo na uzima Nairobi. Ukisema Baba anatenda, ukisema Mungu anatenda jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Hallelujah.
Majeshi, majeshi, nasikia nguvu za Mungu ndani yangu.
Amina.
Naona miamba inapasuka, makaburi yanapasuka, naona miti inapasuka, mapambo yanaachia misukule, naona moto wa Mungu ulimwengu wa roho, naona moto kwenye anga ya Nairobi, watu wanaachiliwa, naona misukule wanakuja mahali hapa kwa damu ya mwanakondoo. Haleluya. Riko soto rada. Mungu anakupenda wewe. Mungu anaanza na wewe. Mungu ameanza na wewe. Mungu anaanza na wewe. Mungu anaanza na wewe.
Hallelujah.
Hebu sema mtu wa ndani. Sasa mtu wa ndani Mungu anataka amtumie, aseme na watu wapone. Ndio maana mashetani alimjua Yesu. Kila alipomuona alisema tunakujua wewe Yesu, mwana wa Mungu. Naona tunakujua wewe. Wengine hawakujui ni nani, wanakuona nje kama mtoto wa Yusufu, lakini sisi tunakuona ndani, si mtoto wa Yusufu, wewe ndani ni mwana wa Mungu. Nje waonekana kabisa ni binadamu wa kawaida, lakini ndani wewe si mtu wa kawaida. Wewe nje onekana mtoto wa Suleimani, mtoto wa Yusufu, lakini ndani wewe si mtoto wa Yusufu, ndani wewe ni mwana wa Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana anakuona hivi wewe hakujui ni nani. Anakuona tu nje, ndani hajui ni nani. Ipo siku atakuheshimu. Hakujui. Bwana asifiwe. Anaona tu nje ni fulani, lakini ndani hajui ni nani. Laiti Mungu angemfungua macho akakuchungulia ndani, angekupigia magoti. Pigia Bwana Yesu makofi. Hajui ni nani wewe ndani. Hajui wewe ni nani ndani. Siku akifungua Mungu akifungua mlango alafu akujue ndani ni nani, atasalenda. Anasema sikujua. Fungua kitabu cha Ezekieli 37 na mstari wa kwanza. Tuone mtu wa ndani ambapo anaweza kufanya kazi. Tuone inamani mtu wa ndani ambapo anaweza kufanya kazi. Nataka nikuchaji, nataka nikufanye kuwa bouncer wa kiroho ili Nairobi kamatwe.
Kabisa. Amen. Hallelujah. Yeah, ndio.
Ndio maana yangu hii. Nataka Mungu afungue nafsi yako, zile kamba zikatike, vifungo vikatike, ili bouncer atokee aanze kutembea.
Ndio. Hey! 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 Ah.
Mtu akikuona njiani kama ni mbaya, habadilishe njia.
Ndio. Hapo. Ah.
Kama ni mchawi akikuona barabarani, akuachie njia wewe upite.
Ndio. Hey!
Na ambako ndiko ambako tunakuelekea. Itajulikana wana wa Mungu watajulikana kina nani na wana wa giza nao watajulikana. Saizi tumechangamana, wote wanasema Bwana asifiwe. Hajulikani mti mbichi ama mkavu. Tunakuelekea itajulikana nani ni wa Mungu, nani ni wa shetani. Nisikilize, saizi makanisa yote yanasema Yesu ni Bwana. Huwezi kujua la Mungu ama si la Mungu. Wote wanasema Bwana Yesu asifiwe. Haijulikani. Tunakuelekea itajulikana hawa ni wa Mungu, hawa si wa Mungu. Narudia tena, itajulikana kwamba wale ni wa Mungu, wale si wa Mungu. Itajulikana,
Oh yes.
itajulikana. Pumba na ngano itajulikana. Walioitwa watajulikana na wasioitwa watajulikana. Wewe tulia tu, Bwana yupo kazini, ana kazi kwenye nchi huu, ana kazi mahali hapa. Tulia, usiwe haraka, Baba yupo kazini. Mungu ana kazi mahali hapa. Anasema kwamba amekuja Nairobi, amekuja Kenya, amekuja mahali hapa, ana kazi kwenye nchi huu, anayo kazi, anayo kazi ya kufanya. Naomba kae kwanza. Rika sote brother. Ezekieli 37 na mstari wa kwanza inasema, naomba ufike hapo, naomba ufike hapo. Nataka Mungu akutoe katika mwili wako ukawashangaze watu, wasema ametoka, kalivunja geti, kavunja mlango, ametoka.
Kabisa. Hallelujah. Eh,
Wataulizana, bouncer ametoka, ametoka, hey, ametoka, twafa, ametoka, kalivunja geti, kavunja ukuta. Apige Bwana Yesu makofi. Haleluya! Ndio Mungu amenituma nifanye hivyo leo,
ndio. Ndio, asante.
nimfungulie bouncer atoke, aende akaokoe familia yake, aende aokoe nyumba yake, aende afungue misufuri.
Ndio. Ndio.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Haleluya! Ezekieli 37 na mstari wa kwanza.
Hallelujah.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje. Naomba leo nile nipigie mstari. Akanichukua nje, akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katika bonde, nalo limejaa mito mikavu. Akanichukua nje. Mungu ni roho, Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Akamchukua Ezekieli katika roho, akamchukua Ezekieli wa ndani, kwa kuwa Mungu si mwili, Mungu ni roho.
Yeah. Ah.
Akamtoa Ezekieli ndani ya mwili wake, akampeleka, ambia njoo twende ukaone huku kwenye bonde limejaa mifupa mikavu.
Ndio. Ndio.
Nami namsihi Bwana leo akubebe katika roho, uende mpaka Nairobi.
Ndio. Ah.
Baba akubebe, akubebe leo, akupeleke kule.
Ah.
Majeshi, majeshi. Akanichukua katika roho,
Oh yes.
akamchukua Ezekieli, akawacha mwili wa Ezekieli, akaacha mwili wa Ezekieli, akamchukua Ezekieli wa ndani.
Ah.
Yes, mpige Bwana Yesu makofi. Nje ndio ni kwamba mifupa mikavu ambako wengine hawaoni. Ezekiel akaanza kuona. Bwana asifiwe. Akaanza kuona mwili wake kaacha nyumbani, hauna kazi huo, hauna kazi, ulale nyumbani. Bwana asifiwe. Huu mwili hauna kazi, mwili issue ni ndani, issue za inner man, mtu wa ndani. Ukiwa giant ndani umeshinda vita. Bwana asifiwe. Issue ni ndani, sio nje. Waweza kuwa nje kwa mwembamba sana, ndani ukawa ni giant, ndani ukawa ni boxer. Na msii Baba jioni ya leo akutie nguvu ya mtu wa ndani, uyavunje mageti, pasue vifungo vyao, vunje kwa damu ya mwana kondoo. Riko sotorada. Naona akanichukua katika roho aha ya Bwana, akaniweka chini katika bonde, katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Hebu sema mifupa. Manake mifupa, manake imeshakauka, mtu ameshakufa, ameshakauka, maana kitu ambacho hakiwezekani. Akanipitisha karibu nayo pande zote, akaanza kumtembeza. Akamwambia Ezekieli, unaona na kutembeza. Leo Baba akutembeze kwenye mashimo uione misukule, kwenye mapango uione misukule. Baba leo akutembeze, akutembeze Jehova, uanze kuona Kenya ilivyo. Kenya hujui wewe, hujajua Kenya ilivyo, bado hujaona Kenya ilivyo. Ukitembezwa utaijua, bado hujaijua ilivyo. Ukitembezwa utaifahamu ilivyo.
Oh yes.
Nairobi hujui wewe, huijui, huijui. Siku ukitembezwa ndio utaijua. Hujajua bado, huijui ilivyo. Siku ukitembezwa utaijua ikoje.
Amen.
Bado hujaifahamu ilivyo Nairobi. Unavyoona hivi sivyo ilivyo, sivyo ilivyo, na watu wake sivyo walivyo. Lakini siku ukitembezwa sasa, kumbe hawavai nguo wengine, kumbe wengine hawavai nguo, kumbe wengine si watu. Hii ni saa ya ufufuo na uzima Nairobi, saa ya ufufuo na uzima Nairobi. Haleluya, haleluya. Nataka Mungu akuinue leo, uende viwango vingine, uende level nyingine, uende kwenye hatua ambayo kila mtu atakushangaa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Majeshi, majeshi. Akanichukua karibu nayo pande zote. Tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, na nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Akanambia, mwanadamu, je, kwa hii yaweza kuishi? Anaambia mwanadamu, je, hii mifupa yaweza kuishi? Anaambia, unaona mifupa hii? Amini. Je, yaweza kuishi? Je, misukule yaweza kurudi? Misukule nimekuonesha, je, yaweza kurudi? Je, yaweza kurudi? Je, makaburi yaweza kupasuka? Unajua Mungu hatendi bila wewe kusema. Ukisema Baba anatenda. Ukisema Mungu anatenda. Mungu hatendi bila mwanadamu kutenda. Unajua Mungu bila mwanadamu, Mungu ana kazi.
Hallelujah.
Mungu ni roho. Ili atende katika mwili, lazima amtafute mwenye mwili. Mwenye mwili anaitwa wewe hapo. Lazima amtafute mwenye mwili, alafu Mungu amtumie mwenye mwili. Maanake Mungu bila mwili wa binadamu, Mungu hawezi kufanya kazi, kwa sababu yeye ni roho. Ndio maana wewe ni chombo cha Bwana kipya. Wewe ni silaha ya Bwana ya vita. Haleluya!
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu makofi. Leo namfungulia bouncer mlango atoke. Leo nakwambia, leo namfungulia bouncer mlango atoke. Na baada ya hapo misukule itaanza kuja mahali hapa. Baada ya Semina hii hata kama haijaisha, kuna jambo Mungu atafanya hapa.
Hallelujah.
Naongea kama nabii wa Bwana, kama mtumishi wa Bwana. Kama semina haijaisha, kuna bouncer mmoja atakwenda sehemu kubeba mizigo yote mahali hapa. Haleluya! Haleluya!
Hallelujah.
Akaambia Ezekieli, unaona? Unaona mifupa hii? Je, yaweza kuishi? Anatoa macho na angalia. Wengine wamesema haiwezi kuishi, kwamba aliyekufa amekufa, aliyezikwa hawezi kurudi, kwamba ameshazika inakuwaje mtu anarudi? Lakini Ezekiel, wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wengine wameshindwa. Mimi nimesema pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Wengine wanapoza wagonjwa hapa, kasema wamekaacha, wanaogopa hapa, fufueni wafu. Je, wewe unasemaje kuhusu hapa? Hiyo ni kazi ya bouncer. Naelewa? Naelewa? Naelewa eh? Mungu amesema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Mmepewa bure, toeni bure. Watu wanapoza magonjwa tu. Tumeona miujiza mingi Nairobi, vilema wanatembea, vipofu, miujiza tumeona sana, tumeona sana, lakini kasema kamoja tu kanarukwa, wanakaogopa, kanasema fufueni wafu. Kasema wako kanamhitaji bouncer wa rohoni, kanamhitaji mwenye imani kubwa. Nakwambia sehemu hiyo ni ndogo sana, inahitaji Ezekia wa rohoni, inahitaji bouncer wa rohoni. Hebu sema amina. Naelewa andiko walukwi, napita andiko na unapita andiko. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Waliposhindwa wengine, bouncer wa rohoni anaweza kutenda. Sasa mimi ni mwana wa Mungu. Sasa mimi ni mwana wa Mungu. Tunayaweza mambo. Ukisema yote pamoja na kufufua. Mungu hajasema matatu au manne, amesema tunaweza, kwamba unaweza wewe, unaweza wewe, si mwingine. Wewe unaweza yote, unaweza yote, sio matatu, sio manne, sio saba. Yote, sema yote, sio baadhi. Tunaweza yote, bali naweza kufufua. Unawezaje? Imeandikwa, mimi nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Unaogopa nini? Nenda mochwari. Nenda sio Kenyatta. Tunaweza yote, si kwa uwezo wetu wala sio kwa nguvu zetu, bali kwa Roho wa Bwana, asema Bwana wa majeshi. Unaogopa? Nenda hospitalini, mwambie nataka niingie mochwari. Leta maiti. Mungu anafanya kazi na watu wenye imani kubwa. Mungu hataki mtu mzembe mzembe. Anataka mtu mwenye imani kubwa. Unavyoamini ndio Mungu anatenda. Bwana asifiwe. Majeshi, majeshi. Hebu kaa kwanza tuendelee. Nataka nikupeleke ile kwenye bonde. Hujawahi kwenda.
Bado.
Wewe unaisha Ruiru tu hapa. Ukiomba unaishia kwa mabati hapo. Wanakuzibia njia usiende. Hata mjini hujawahi kufika. Rohoni hujawahi kwenda wewe. Ukiomba sasa unaishia tu hapo, wanakuzuia usiende. Mimi leo nakutengenezea njia uende. Nafungua milango uende. Nafungua njia uende. Uende kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. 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 Mstari ule wa 4. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii. Sema, tamka.
Tamka.
Amka.
Fufua, mwambie inuka.
Bwana asifiwe. Si Kigoma watu siki mtu mpaka tuite.
Kabisa. Ndo kanuni.
Tuzike mtu hivi hivi?
Ah, tukubali.
Naam.
Lazima tuangalie kwanza, je, ni Bwana?
Ni yeye. Amen.
Ni kweli ni Bwana? Hapana. Je, ni Bwana? Kama ni wahusika wachawi.
Eh. Tupeni maiti hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema toa unabii. Manake sema. Sema. Iambie, uiambie, uiambie mifupa.
Iambie.
Uiambie. Wewe una kazi kusema tu.
Kwa na kazi ya
Usiogope. Unaogopa nini?
sema misukule njo.
Mtu atembee, mfuate, tembea kwenye Yesu Yesu. Unajua nikwambie kitu ambacho hujui. Mungu anafanya kazi na watu wenye imani. Mkiwa na imani kama punje ya haradali, waweza kuambia mlima ng'oka, ukang'oka.
Sawa.
Mungu anataka mtu mmoja ambaye anaamua kufanya kazi na Mungu. Mtu ambaye ni wa imani, mtu ambaye haogopi kuchekwa, mtu ambaye hana aibu, mtu ambaye ukimzomea leo anakuja tena, mtu ambaye ukimcheka anakuja tena.
Ndio. Ndio.
Huyo mtu huwa mtumishi wa Mungu mkubwa.
Amen.
Fanya, usiogope. Sema. Wewe sema tu.
Kwani unafanya wewe Mungu?
Wewe sema. Bwana asifiwe. Mimi ninaposema hivi Mungu anatenda. Unajua? Mimi nikisema Mungu anatenda, nikisema anatenda. Akaambia Hezekia, iambie mifupa, iambie. Iambie. Eti iambie hiyo watu. Iambie tembea. Kwani Mungu asingetenda yeye? Mungu ni roho. Ili atende anatafuta mwenye mwili atende kazi kwa ajili yake. Unajua? Anaambia sema. Wewe sema tu. Kuanzia leo anza kusema.
Amen.
Anza kusema.
Amen.
Unamwona mgonjwa pale, sema tu kuanzia leo pokea uponyaji wako. Pokea uzima, umepona. Wewe sema.
Ndio.
Utendi wewe anatenda Mungu. Usiogope. Bwana asifiwe. Majeshi, majeshi. Mimi nimefanya hivyo, nimeona watu wengi wakifunguliwa. Nimeona vilema wakitembea. Fungua tu YouTube, fungua tu Ufufuo na Uzima Kigoma. Utaona vilema wanatembea wengi. Miujiza ya ajabu.
Yes.
Kwa nini? Nasema. Nikisema Mungu anatenda.
Yeah.
Singoji Mungu aseme, mwanangu sema sasa. Nitachelewa. Nitachelewa. Najua tu kwamba yumo ndani yangu. Singoji kwambia Mungu aseme mwanangu ponya sasa. Yupo tu, yani yupo tu. Nikiwa mjini yupo, nikiwa sokoni yupo, najua tu kwamba yu ndani yangu. Mungu atendaye kazi ndani yetu. Kamata maandiko yafanyie kazi. Kamata neno kama ilivyo ifanyie kazi. Mungu anafanya kazi ndani ya neno lake. Bwana asifiwe. Mungu anafanya kazi ndani ya neno lake. Sasa unaona mtu wa ndani hapa anafanya makubwa. Wengine wamelala hawajui lolote. Mtu wa ndani anaona mifupa anza kuiambia. Leo nataka tuseme kwa habari ya Nairobi.
Amen.
Na Mungu mwambie Mungu nioneshe Nairobi ilivyo.
Yes.
Utashangaa. Na Mungu wangu ndio Nairobi. Ndio Ruiru hilo pita kila siku. Kumbe huyu, kumbe hii sio supu ya ng'ombe, kumbe ni kichwa cha binadamu. Mimi nakwambia. Kumbe hii si sukuma, kumbe ni
Ni majani ya
macho yako yamefumbwa usione. Ndio maana kila kitu unaona ni sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wamefumbwa macho wasione. Siku ukiona utashangaa. Sikutishi. Macho yako yamefumbwa yasione. Siku yakianza kuona utashangaa. Na shetani hataki uone. Ukiona utamshinda.
Ndio.
Wachawi hawataki ujue. Ndio.
Maana injili hapa sio kuwafungua watu wajue. Sasa Mungu anaamua kuleta injili ya kuwafungua watu macho waone kwamba kumbe sikuzika mtoto wangu, kumbe sikuzika mwanangu, kumbe mwanangu huyu hapa, mwanangu kumbe yuko sehemu fulani anafanya kazi. Mungu anakwenda kuyafungua macho ya watu Nairobi, na si Nairobi tu, ni Kenya nzima.
Amen.
Hii ni mbegu imepandwa hapa, ni mti ambao ni mkubwa sana, lakini imeanza kama mbegu ndogo, na hii mbegu alibeba Pastor Lydia akairusha Kenya. Ni mbegu ndogo sana, lakini wachawi wanaangalia hii mbegu, miaka inayokuja utakuwa ni mti mkubwa sana Kenya nzima.
Amen.
Nisikize neno hili la kinabii, huu mti utasambaa kila kona ya Kenya, kila mtaa wa Kenya, kila kaunti ya Kenya.
Ah.
Huu mti unaitwa ufufuo na uzima.
Ndio.
Umeanza kama mbegu ndogo sana ambayo haina thamani mbele za watu.
Ah.
Watu wanaipita tu wanajua kwamba yule ni mti, kesho ni mti mkubwa ambao ukisukuma hautaanguka.
Ah, ndio.
Nasema tena, maajabu yanakuja kwa damu ya mwanakondoo.
Oh, yes.
Haleluya, haleluya. Akaambiwa sema, sema, sema. Bwana asifiwe.
Amen.
Anashangaa, mifupa mikavu nisemee? Mungu anasema ili nitende na ngoja useme,
Yes.
ili niponye na ngoja wewe useme. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamekuwa magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoaye na wala hapana asemaye rudisha.
Ndisho.
Akipatikana bausa mmoja tu katoka ndani ya geti, kapasua ukuta, bausa akasema njoo, misigo itakuja mahali hapa.
Ndio. Ah. Amen.
Mmoja tu, si wengi. Bwana asifiwe. Ambaye ataamua sasa, naamua kutoka kupasua ukuta huu, ukuta wa udini, ukuta wa mizimu ya ukoo, pasua ukuta, tunatoka nje.
Kabisa. Ah. Ndio. Ah. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ezekieli akaambiwa sema, iambie mifupa, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Chochote, kitu chochote kinasikia neno la Bwana.
Amen.
Hata jiwe linasikia neno la Bwana. Naelewa? Hata mti, chochote chochote kinasikia neno la Bwana. Mungu anaambia Ezekieli, iambie mifupa, enyi mifupa, sikia neno la Bwana. Unafuata mtu, wewe uliolala, amka. Amekufa miaka mitatu, naambia hajafa, amelala. Ukiona sehemu zote ambazo Yesu alifufua wafu, hakusema wamekufa, alisema wamelala. No. Twende tukamwamshe. Kule wanasema amekufa, yeye anasema nini? Amelala. Jifunze kuongea tofauti na wengine wanavyoongea. Wakisema haiwezekani, wewe sema inawezekana. Wakisema amekufa mtu, waambie amelala. Piga Bwana Yesu makofi. Wakisema haiwezekani, wewe sema inawezekana.
Ah, ndio.
Wakisema haponi, sema ameshapona. Mauti na uzima vipo kwenye kinywa cha mtu. Utakayoyasema ndio yanatokea. Ukisema uzima, unapokea uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Anza kusema ushindi. Sema,
Oh yes.
kiri, tamka. Wewe sema, tunaogopa nini? Sema mimi ni tajiri, mimi sio maskini. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni tajiri, mimi ni mtu mkubwa Nairobi. Utaposema ndivyo ulivyo. Bwana asifiwe.
Unajua? Unasema ni kuhusu wewe. Mimi ni mzima, mimi si mgonjwa.
Yes.
Mimi sio tasa. Mimi ni mzima kabisa, si mgonjwa. Wagonjwa kule Kenyatta, mimi ni mzima. Mimi siumwi bwana. Bwana asifiwe. Nalo neno likavaa mwili.
Mm.
Siri ya neno liko hivi, unapolisema sana neno huwa inabadilika inakuwa mwili.
Ndio.
Narudia tena. Neno ukisema sana, ukilisema sana neno, ukalikiri sana, unapolikiri, unapolisema neno huwa linavaa nini?
Ndio. Mhm.
Mwili. Linakuwa kitu halisi. Neno linakuwa kitu halisi. Sema amini, kuna sema. Amini kuna sema. Sema kuna amini. Sema kwa imani. Tembea kwa imani.
Oh yes.
Omba kwa imani. Bwana asifiwe. Jifunze kwa sema tu, sema sirogeki. Wachawi hamwezi kuniroga mimi. Amnirogi. Sema tu hamwezi kuniroga mimi. Tegeni mitego yenu wa mwezi. Mimi ni mwana wa Mungu, sirogeki. Ukisema hivyo watafanya kila njia kuwa wataweza. Kwa nini? Umekiri, umekubali kwamba wewe huwezi kufa. Majeshi, majeshi. Naona akaichukua akamwambia wanadamu, sema, sema, iambie hii mifupa mikavu lisikie na Bwana. Bwana Mungu aambie kwa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Mungu anamwambia sema, iambie hivi, enyi mifupa, Mungu atatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Hebu waza, mtu anaongea na mifupa, anaongea na mifupa. Huko mahali yako inawezekana ndoa yako imekuwa ni mfupa, imeshaharibika, kazi inaharibika. Mimi nasema leo nitaiambia afya ingie ndani yake.
Oh yes. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nitaiambia enyi mifupa mikavu, tembea, simama.
Mm. Yeah.
Bwana asifiwe. Majeshi, majeshi. Sasa mtu wa ndani anaweza kwenda na Mungu akamtumia. Ukisoma chini hapo hapo chini, Mungu anasema mstari ule wa 8, Ezekieli 57:8, nikatazama kumbe kulikuwa na mishipa juu yake. Unaona? Yeye anasema tu, anasema tu, nyama zinakuja. Anasema, yani issue ni kusema tu. Anasema Mungu anafanya. Issue ni kusema tu. Unasema nini? Unaogopa nini kusema? Mchungaji watanicheka ikishindikana. Wewe unafanya wewe? Unafufua wewe? Sasa mchungaji, isipowezekana, kwa nini wewe mhusika? Bwana asifiwe. Tangu nigundue siri ya kusema, nimekuwa msemaji mkubwa sana kwenye maisha yangu.
Amen.
Singoje mtu anisemee, anitabirie. Mimi mwenyewe ni nabii wa maisha yangu.
Yes.
Ukinitabia unaweza kunitabiria vibaya.
Amen. Ndio.
Na nisikilize.
Hey.
Unangoja na najitabiria mwenyewe.
Ah, ndio.
Kutabiri ni kusema. Unajua? Ni kusema. Sasa usingoje mtu akusemee. Jisemee mwenyewe.
Ah.
Jitabirie mwenyewe.
Ah.
Jiambie mimi ni mtu mkubwa. Mimi ni mchungaji mkubwa.
Amen.
Jiambie mwenyewe. Usingoje prophet mambo nitabirie nitakuwa nani. Atakwambia utakuwa kibaka.
Piga genda.
Usingoje hivyo.
Hey.
Utachelewa.
Ndio. Ah.
Bwana usingoje.
Ndio.
Roho wa Bwana yuko ndani yako. Unajua? Jifunze kusema kuhusu wewe. Unajionaje? Bwana asifiwe. Kesho utakuwa nani wewe? Jisemee. Kesho utakuwa nani? Mimi nitakuwa mtu mkubwa. Mimi ni mhubiri mkubwa duniani. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unavyojiona wewe ndivyo utavyokuwa.
Amen.
Elewa? Unavyojiona wewe ndivyo utavyokuwa. Ukijiona mnyonge mnyonge utakuwa hivyo siku zote.
Tusimame. Haleluya. Naomba tusimame wote. Nikibishia. Nikibishia. Naomba tusimame wote. Naomba ushike sadaka mkononi pale uliko. Ribo shitaranda masata. Nataka tubomoe ukuta uliojengwa mbele yako. Bomoa kila uchawi uliofanywa usitoke. Kila ukiomba unabanwa. Unataka utoke ukafanye kazi ya Baba, inashindikana. Nataka tubomoe kila ngome, kila uchawi, kila ukuta uliojengwa kwenye maisha yako. Kama una ugonjwa basi uondoke katika jina la Yesu. Basi baba, kila mtu ashike sadaka mkononi pale aliko. Sadaka nzuri ya kumpendeza Bwana. Kesho nipata nafasi nitafundisha angalau kidogo nguvu ya kutoa sadaka. Angalau pata nafasi kesho nitafundisha angalau uone faida za kutoa na kwa nini unatoa sadaka. Naomba ushike sadaka mkononi pale uliko ili nimwombe Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa ajili ya baraka zako. Roho Mtakatifu, Roho wa neema. Baba, naomba wabariki wote wanakwenda kutoa. Waanzishe maradufu kwa jina la Yesu, tuseme amen. Naomba praise tuje mara moja. Nataka tucheze, tuchangamke. Nataka tuchangamke. Nataka tuchangamke. Nataka tuchangamke sana. Nataka bouncer afunguliwe mlango atoke nje.
Amen.
Nani anataka afunguliwe mlango atoke nje?
Hapo. Haya.
Alright.
Ndio.
Yaani ukiwa leo fungua tu moyo wako ukaomba vizuri, Mungu anakutumia leo.
Hallelujah. Ah.
Utashangaa. Wewe shangaa usiku wa leo ukaona mambo makubwa ambayo hujawahi kuyaona. Ukaijua Nairobi ilivyo. Basi tumcheze Bwana Yesu angalau nyimbo moja tuchangamke, afu baadaye tuingie kwenye maombi. Piga Bwana Yesu makofi.
Cheza na Bwana.
Ako wapi? Kuja muone hapa kiatu za pesa.
Amen. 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 Naomba usimame pale uliko. Nataka tuvunje ukuta ulioko mbele yako. Bouncer atoke ndani ya nyumba.
Ndio.
Amina. Mitambo niwekee sauti hiyo vizuri kama mwanzo. Inua sauti. Nataka bouncer aende akafanye maajabu. Bouncer aifate misukule.
Oh yes.
Sawa sawa.
Ndio.
Nataka Mungu akutumie ukafanye maajabu. Mungu akutumie sasa hivi, sio kesho. Yaani unapoomba unatoka unaenda. Bwana asifiwe. Kwanza tutavunja kila uchawi unaokuzuia. Pasua kila uganga, kila uchawi, kila mizimu, piga kabisa. Bwana asifiwe. Vunja kila mageti mbele yako ili uende sasa.
Ndio. Oh yes.
Inua mikono juu. Sema, Baba Mungu, kwa damu ya Yesu nakuja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu zote.
Baba Mungu, kwa damu ya Yesu nakuja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu zote.
Kwa damu ya Yesu naomba unitakase, naomba unioshe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naomba nguvu ya kuvunja kila ngome iliyojengwa mbele yangu, mbele ya nafsi yangu, kwa damu ya Yesu ninaibomoa.
Kwa damu ya Yesu naomba unitakase, naomba unioshe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naomba nguvu
Kwa damu ya Yesu leo ninatoka. Kwa damu ya Yesu ninabomoa kila ukuta. Kwa damu ya Yesu ninabomoa kila uchawi, kila uganga. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninabomoa, ninaharibu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mashetani wote ninawashinda. Kwa damu ya Yesu, majini wote ninawashinda. Kwa damu ya Yesu, naangusha ukuta, nauangusha, naubomoa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninabomoa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninabomoa. Kwa damu ya Yesu. Hebu bomoa, bomoa, vunja, bomoa, vunja ukuta, bomoa, haribu. Shata kasata kasata. Natoka. Bouncer toka, piga, piga.
Kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Fanya wafuate, wafuate, wafuate,
Baraka shaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu imeandikwa, amebarikiwa mtu yule aliye kwa jina la Bwana wa majeshi.
wafuate, bomoa, bomoa, vunja kuta binafsi, bomoa ukuta huu, pasua ukuta huu, vunja, haribu, pasua, pasua, bomoa geti yako.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo ninaweza, ninakaa nguvu, ninakaa mamlaka. Kwa damu ya Yesu imeandikwa, atanifanyia kwa shimo lolote. Katika jina la Yesu, leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka nilikofungiwa, natoka nilikofungiwa kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, mkono wa Bwana Mungu ulikuwa juu yangu, akanitoa nje katika roho ya Bwana. Katika jina la Yesu, leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka kwenye mila, natoka kwenye ukoo, natoka kwenye kifungo cha mizimu, natoka kwenye kabila, natoka kwenye maagano, natoka nilishikilia, na bomoa ule ukuta, na vunja ule ukuta, hebu angusha hizo kuta.
Iambie mifupa, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Leo natoka nawaambia wachawi wakuu wa Kiambu, wakuu wa Ruiru, wakuu wa Nairobi, wakuu wa Kenya, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Ametoka mtu wa Bwana, ametoka chombo cha Bwana kwa damu ya Yesu. Leo naangusha, leo nashambulia mahali popote ambapo mmevishikilia, mmevizuia, navunja, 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 naangusha ngome, naangusha, naangusha, napiga, napiga, naachilia moto, ikapaa imara, imoro, navunja, navunja, pasua mtu wa Mungu, piga, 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 fungua kinywa chako, yale maneno unayosema sio wewe unasema. Ukisema wewe, Mungu amesema. Ukisema wewe, Yesu amesema. Ukisema wewe, Mungu anatenda, Mungu anatenda, Mungu anatenda. Imeandikwa, basi atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa ya ajabu kuliko yote tuyaombayo. Kwa damu ya Yesu ninatamka leo, ninasema leo, ninasema leo, ninapasua kwa damu ya Aroni, ninakwenda, ninakwenda kote, ninakwenda kote mlikofungia, mlikojificha, kwa damu ya Yesu ninasambaratisha, ninasambaratisha, nateketeza, naangusha, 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 naziangusha zile ngome, naziangusha zile falme, navunja madhabahu za uovu, madhabahu za udini, madhabahu za udini zilizomiliki watu, zilizomiliki nafsi, zilizomiliki roho, naziangusha, nazibomoa, nazibomoa, nazikata, na utikisa ule msingi, na utikisa ule msingi, ule msingi wa zile madhabahu, ule msingi wa zile madhabahu, na uendea, na uendea, juto limeamka, juto limeinuka, na uendea ule msingi, na uendea ule msingi, na ubomoa, na ubomoa, na ubomoa, na ubomoa, na ubomoa, vunjika, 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 achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu waokoke, achia watu, achia misukule, achia, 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 achia waliofunga, walioshikilia kwenye supermarket, kwenye magari, kwenye maduka, na watoa leo, na watoa leo, na watoa leo, na yapasua makaburi yaliyowafunga watu, na yapasua, na yapasua, na yapasua, na yapasua, na yapasua, na yapasua, na yapasua makaburi ya Wahindi, makaburi ya Waarabu, na yapasua, na yapasua, na watoa wote, na watoa wote walioshikiliwa, walioshikiliwa, na watoa wote, njoo kwa jina la Yesu, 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 na watoa wote, na watoa wote, na watoa wote. Imeandikwa, Kristo naye akauawa, mwili wake ukauawa, roho yake ikauishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokuwa kifungoni, na waendea wote, na waendea wote waliokuwa kifungoni, walioshikiliwa, walioshikiliwa na wasanii na wanasiasa, na waendea wote walio kifungoni, walio Ruiru, walio kwenye hospitali, walio kwenye mashule, walio kwenye mabasi, walioshikiliwa na shule za sekondari na shule za primari, walioshikiliwa kwenye vyuo vikuu, wakafungwa, wakafungwa, na waendea leo, na waendea leo, naiendea familia yangu, na waendea wazazi wangu, naiendea Nairobi yote, natembea, natembea kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, ninakata zile kuta, navunja zile kuta, navunja zile kuta, navunja zile kuta, nabomoa, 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 wachiao, wachiao, wachia, kulia, wachia, achia, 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 wache waende, wache waende, wache waende, wache waende, wache waende, wache waende, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kutuma malaika, na kutuma malaika, malaika uliyekwenda, uliyekwenda ukamtoa Petro kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen. Ila kuna kuja pale uliko. Nataka nitamke neno. Na mtu yote ambao uko online saa hizi unasikiza ibada hii, weka mkono wako pale ambapo panakusumbua. Naomba na kanisa zima tuweke mkono pale ambapo unahisi panauma. Kama ni tumbo, kama ni kichwa, kama ni mgongo, kama ni moyo, weka mkono hapo. Na mtu ambaye uko online unafuatilia, kama una ugonjwa wote, mahali popote, kama una pressure, kama una kansa, kama una ukimwi, weka mkono kwenye moyo wako. Kama una uvimbe tumboni, kama una mtoto, weka mkono kwenye tumbo lako. Nataka nitume neno la uponyaji. Imeandikwa, ulituma neno lake. Na nataka nitume neno kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu ninaachilia uzima kwa damu ya mwana-kondoo. Ule ukuta uliojengwa mbele yako na uangushe chini, nafsi yako iachiliwe, nafsi iachiliwe. Kazi, biashara yako, nyota yako, afya yako iachiliwe kwa damu ya mwana-kondoo. Misukule wote waachiliwe ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninaharibu na kufuata we joka, na kufuata na kufuata ewe shetani ulikaa katika mji wa Kenya, mji wa Nairobi, na kufuata na kufuata kwenye mapango, na kufuata kwenye milima, na kufuata juu, na kufuata chini, na kufuata kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaharibu kila nguvu za giza, ninaziharibu kwa damu ya mwana-kondoo. Ninabomoa kila madhabahu, kila kafara za mji, ninaziharibu leo kwa damu ya mwana-kondoo. Kila aliye mgonjwa mahali hapa, pokea uzima. Na achilia uzima kwenye mwili wako, na achilia uponyaji kwenye mwili wako. Mwenye shida ya tumbo, shida ya presha, sukari, mwenye shida ya ndoa, naona muujiza kwenye maisha yako. Mungu anakufungua pale uliko. Pokea muujiza wako, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Kila magonjwa nayoondoa ndani yako katika jina la Yesu. Napanda uzima, napanda ushindi, napanda mafanikio katika jina la Yesu. Tuseme amen. Piga Bwana Yesu makofi makubwa. Naomba nisikilize, kesho Sunday, kesho itakuwa ni ibada tofauti. Kesho naomba uje na mtu mwingine mmoja, usije peke yako. Mwambie tu njoo uone. Bwana asifiwe. Mwambie tu njoo nini? Basi usiongee mambo mengi. Akija ataona kesho. Bwana asifiwe. Kesho ni service kubwa. Naomba tuwahi mapema sana. Amina. Kesho ni ibada kubwa, ni Jumapili, tuwahi mapema. Hii sasa tumalize kazi. Bwana asifiwe. Bouncer ameachiliwa.
Yes.
Bouncer ameachiliwa. Bouncer ameachiliwa. Utafanya makubwa mpaka utajishangaa.
Amen. Ah.
Unajua? Utafanya makubwa mpaka utajishangaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya ibada ya kesho, tafuta maiti ufufue.
Ah.
Yaani baada ya ibada ya kesho, tafuta jeneza, tafuta maiti, nenda kaite makaburi, nenda. Mungu akubariki sana. Karibu Pastor, piga Yesu makofi kwa Pastor. Pastor, karibu. Endelea kesho.
Makofi kwa Bwana Yesu. Amen. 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 Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi wanaotutazama online, baada ya ibada ya kesho, enda utafute makaburi, enda uangalie jeneza lilo na mtu, pasua, aitwe, arudi kwa jina la Yesu.